Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Maji ni Uhai, kipindi kinachoandaliwa na Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Kipindi hiki kinalenga kuhabarisha umma juu ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Wizara ya Maji kote nchini. Wiki hii bado tupo mkoani Dar es Salaam tukiangazia kazi zinazofanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, DAWASA. DAWASA ni mamlaka chini ya Wizara ya Maji inayohudumia mkoa wa Dar es Salaam, miji ya mkoa wa Pwani na pia inatoa huduma katika maeneo ya Morogoro na vijiji vya Manga na Kwasunga vilivyopo Handeni mkoani Tanga. Kwa ujumla, DAWASA tayari imefikia asilimia 95 ya wakazi waliopo ndani ya eneo lake la kuhudumia na inaendelea na kazi kubwa ya usambazaji maji ili kuweza kufikisha huduma hiyo muhimu kwa wananchi wengi zaidi. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tunaangazia uzinduzi wa mradi wa kimkakati wa ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji kutoka Makongo, Dar es Salaam hadi mji wa Bagamoyo. Uzinduzi wa mradi huu ulienda sambamba na uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maji kwa mwaka huu wa 2023, ambapo mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Mradi huu wa thamani ya shilingi bilioni 71 ni moja kati ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA, kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi waliopo katika maeneo ya wilaya za Kinondoni na Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani ya miji ya Bagamoyo na Vikawe, Kibaha.
Baada ya tanki hili inasukuma na zile pampu ambazo umeziwasha pale na kwenda kwenye tanki la Tegeta A ambalo muda mfupi tutaenda kuliangalia. Kwa hiyo hapa ni extension ya Ruvu chini. Na katika kuhakikisha kwamba maji yanakuwa na ubora, tumeweka mtambo hapa ambao unaongeza dawa tena ili maji yawe salama, safi na salama muda wote.
Mradi huu umetekelezwa kwa ushirikiano wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia chini ya usimamizi wa DAWASA kupitia mkandarasi kampuni ya CDEIC and Hainan. Mradi ulihusisha ujenzi wa matenki makubwa matatu ya kuhifadhi maji ya ujazo wa lita milioni 5 kila moja, na matenki hayo yamejengwa Vikawe, Mbweni na Tegeta A. Mradi pia ulijenga vituo viwili vya kusukuma maji maeneo ya Mapinga na Wazo. Ili kufikisha maji kwa wananchi, mradi pia ulihusisha ulazaji wa mabomba ya ukubwa mbalimbali kwa umbali wa kilomita 1252. Mabomba hayo yamehusisha mabomba makubwa ya kusafirisha maji pamoja na mabomba ya kusambaza maji katika mitaa yote iliyokuwemo ndani ya eneo la mradi. Mradi huu wa ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji umekamilika huku zaidi ya wateja wapya 20,000 wakiwa tayari wameanza kunufaika. Aidha, mradi pia umenufaisha wateja wa zamani wapatao 18,000 ambao walikuwa wakipata maji kwa mgao. Wateja hawa sasa wanapata maji kwa saa 24 kufuatia matanki kujengwa na mtandao wa mabomba ya usambazaji kuimarishwa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, mradi unahudumia wakazi wa Changanyikeni, Vikawe, Goba, Mivumoni, Mbweni, Madale, Tegeta A, Bunju A na B, Wazo, Ocean Bay, Mabwepande, Mbopo, Salasala, Kinzudi, Mbezi, Goba na Kilongawima. Katika mkoa wa Pwani, maeneo nufaika ni pamoja na mji wa Bagamoyo na wakazi wa kata za Mataya, Sanzale, Migude, Ukuni, Mtambani, Nia Njema, Kimarang'ombe, Kisutu, Block P, Mapinga, kwa Matumbi na upande wa Vikawe mradi utahudumia kata ya Vikawe Bondeni. Kazi ambayo DAWASA inaendelea nayo kwa sasa ni kuunganisha wakazi walio ndani ya eneo la mradi pamoja na kutekeleza miradi midogo midogo ya kusogeza huduma kwa wananchi walio katika umbali wa zaidi ya mita 50 kutoka katika mabomba ya mradi. Lengo ni kuweza kuwafikia wananchi wote katika maeneo yanayoweza kuhudumiwa na mradi huo mkubwa. Machi 16 mwaka huu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitembelea na hatimaye kuzindua mradi huo sambamba na uzinduzi wa wiki ya maji hapa nchini. Hafla hiyo ya uzinduzi ilianza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwasili katika kituo cha kusukuma maji cha Wazo na kupatiwa taarifa ya mradi huo kutoka kwa Kiula Kingu ambaye ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA,
Tembeza pampu mbili kwa wakati mmoja, lakini pampu moja inakuwa standby. Lakini kulingana na mahitaji ya sasa bado tuna run pampu moja tu, kwa sababu bado matumizi hayajawa makubwa downstream. Kwa hiyo tunatarajia matumizi yatakapoongezeka tutaweza kurun pampu mbili kwa wakati mmoja na moja itakuwa standby. Kwa hiyo kwa sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utuachie. Hiyo ni pampu namba 1. Ndio. Yes, na run.
na kisha akapata fursa ya kutembelea baadhi ya miundombinu iliyojengwa kupitia mradi huo iliyopo katika kituo hicho cha kusukuma maji cha Wazo. Ili kujionea sehemu ya eneo la mradi, Waziri Mkuu alikwenda moja kwa moja katika tenki la Tegeta A ambalo alishuhudia maji yakiingia katika tenki hilo kubwa. Akiwa hapo, alipata fursa ya kupata maelezo kuhusu mipango inayoendelea ya kusambaza maji kwa wateja, hasa wale walio nje ya eneo rasmi la mradi. Baada ya ziara hiyo fupi, ukafika wakati wa kuelekea katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa katika viwanja vya Tegeta A. Katika kuonesha furaha yao kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayolenga katika kutekeleza miradi yenye kuwagusa wananchi moja kwa moja, maelfu ya wananchi walifurika katika hafla hiyo na kuishangilia serikali yao. Kabla ya kuelekea jukwaa kuu, Waziri Mkuu akapata fursa ya kufungua bomba la maji. Kitendo hicho kiliashiria uwepo wa maji katika mfumo uliojengwa. Ikafika wakati wa wananchi kusikiliza viongozi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipata uteuzi hivi karibuni wa kuhudumu katika nafasi hii kubwa, na mimi napenda kushukuru na nipende kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba nimepokea kwa unyenyekevu na kazi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu tutaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania ina maji kiasi cha mita za ujazo bilioni 126, wakati bilioni 105 ziko juu ya usawa wa ardhi, maana yake ya surface water, na bilioni 21 ziko chini underground water. Na kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kila Mtanzania ana maji ya mita za ujazo 2163 ambao ni sawa na milioni 2,165,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji tunayo ya kutosha. Changamoto yetu ni usambazaji kuwafikia wananchi wengi, na ndio maana leo katika uzinduzi wa wiki ya maji tunazindua moja ya mradi mkubwa ambao inahusisha usambazaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ilivyo mpaka sasa, tuna malengo ya kufika asilimia 95 kwa maji mjini na 85 kwa maji vijijini, lakini kwa maana ya wastani tuko asilimia 88 kwa maji mjini na asilimia 75 kwa maji vijijini. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba kwa eneo ambalo DAWASA wanatoa huduma tayari wamefika asilimia 95, kwamba wako mbele ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni moja ya majukumu yanayotekelezwa na serikali. Abasi Mtemvu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Yeye akatoa pongezi kwa ufanikishaji wa kazi hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunaishukuru sana DAWASA. Hali ya maji Dar es Salaam ni nzuri nzuri sana, lakini nina uhakika kwa hali ya DAWASA, kwa sababu na mawasiliano ya moja kwa moja na DG ambaye kapanda kaenda kuwa naibu katibu mkuu, najua matatizo yote ya Dar es Salaam yatakwisha ya maji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulivyosikia ndugu yetu Romeja amechaguliwa unaibu katibu mkuu, tulifurahi, lakini kwa kweli tulikuwa na huzuni. Amefanya kazi kubwa kubwa sana Dar es Salaam. Mimi binafsi toka nimechaguliwa nina miezi kama 4 5, napokwenda napokutana na tatizo la maji nampigia Romeja akiwa DG wa DAWASA usiku mchana, napata majibu pale pale. Namshukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa Dar es Salaam tunamshukuru sana sana. Ametupa ushirikiano mkubwa, na yeye ndo alinihakikishia, mwenyekiti, usiwe na wasiwasi, hali ya maji Dar es Salaam ni nzuri, hadi tukifikia mwakani maeneo mengi yatakuwa na maji safi, maji salama.
Changamoto ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama katika maeneo hayo ilikuwa moja ya changamoto ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye mara kadhaa alitembelea mradi huo. Kukamilika na hatimaye kuzinduliwa kwa mradi huo wa usambazaji wa maji kukampa furaha ambayo hakusita kuionyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru. Tuko katika maadhimisho ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Katika miaka hii miwili tunamshukuru, ameleta fedha kupitia maji zaidi ya bilioni 548 katika mkoa wa Dar es Salaam. Na fedha hizi zipo za moja kwa moja za serikali, lakini zingine za mahusiano mazuri na World Bank ambazo zimeenda kutekeleza miradi hii. Na kwa sababu wapo wawakilishi wa kutoka sehemu zingine, mbali ya mradi huu ambao unagharimu zaidi ya bilioni 71, lakini ipo miradi katika jimbo hili, hasa eneo la Mshikamano. Kulikuwa na kero kubwa ya maji, na kwa sababu tulielewa siasa zilikuwa ni maji, Mheshimiwa Rais alitoa fedha bilioni 4.8 kujenga mradi mkubwa wa maji Mshikamano ambao umefikia asilimia 92. Tunazo changamoto ndogo ndogo kwa sababu nakuja sana. Hawa baada ya maji changamoto watakueleza barabara. Kwa hiyo nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia TARURA tunaendelea kuona kile kinachopatikana kutatua changamoto ya barabara, lakini kikubwa tuna mpango wa kupata fedha katika DMDP awamu ya pili kuja kushughulika na barabara mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo jimbo la Kibamba. Mheshimiwa mbunge analijua hili kwa ajili ya kutatua kero za barabara.
Kisha akaahidi kuendelea kusimamia miradi ya DAWASA kwa karibu ili kuhakikisha baadhi ya wananchi katika baadhi ya maeneo yaliyo nje ya mradi wanafikiwa.
Yapo maeneo yanakopita mradi huu usambazaji unaendelea. Tusiposema hapa watasema tumekudanganya. Baadhi ya maeneo yapo yana shida ya maji, ni kweli, na hasa eneo la Mivumoni ulipotoka pale katika kata ya Wazo. Nataka nikuhakikishie DAWASA wanafanya kazi kubwa mno, na sasa ni swala la usambazaji tu. Tutawafikia wote, block C, block G, block D, wote watapata maji. Mkandarasi yuko site kuhakikisha maeneo yote yanapata maji. Na mimi katika mpango kazi kuanzia wiki ijayo nitafika eneo la Mivumoni kuona mtaa kwa mtaa, mitaa yote kuhakikisha wanapata maji. Nitakutana na bodi ya DAWASA chini ya mwenyekiti wetu mzuri mzee anayetuongoza kwa busara Jenerali Mwamunyange.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge naye akagusia kuhusu utekelezaji wa mradi huo unavyokwenda kuondoa changamoto katika eneo la mji wa Bagamoyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Pwani sasa hivi tunapata maji kwa asilimia 86.
Mkoa wa Pwani tunahudumiwa na DAWASA lakini pamoja na RUWASA. Kwa kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea takriban bilioni 410 hivi kwa ajili ya miradi ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais alieleza dhamira yake hiyo kupatia mkoa wa Pwani maji ya kutosha na yenye uhakika. Na hivi sasa kwa taarifa tulizonazo na kwa miradi inayoendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo imeanza, tunaamini kabisa ifikapo mwaka kesho au miradi itakavyokamilika hii, mkoa wa Pwani utakuwa una asilimia 92, na tunaamini kabla 2025 tutaweza kufikia au kupita lengo la 95 mijini na 85 vijijini. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Benki ya Dunia ni taasisi iliyoshirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano katika kuhakikisha kuwa fedha zinapatikana na mradi unatekelezwa. Kaimu mkurugenzi mkazi wa benki hiyo, Preet Arora, akaipongeza serikali na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA, kisha akaweka bayana kuridhishwa kwake na utekelezaji wa mradi huo ambao sio tu unafaidisha mwananchi mmoja mmoja bali pia unawezesha ukuaji wa uchumi.
We are very encouraged by the government's vision and renewed commitment to the water sector, as seen through its current third phase of the Water Sector Development Program. The WSDP 3, as it is known, is by far the most ambitious phase, with a financing requirement estimated at $6.5 billion. The World Bank has a current water sector commitment of $875 million, which includes the recently approved $300 million additional financing for the Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program.
Mpenzi mtazamaji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA inatekeleza miradi zaidi ya 320 katika eneo lake la huduma na imekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Miradi hii kwa kiwango kikubwa imetatua changamoto ya uhaba wa maji. Waziri mwenye dhamana ya maji Jumaa Aweso katika hotuba yake kwenye hafla hiyo akatoa ahadi ya utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikishia maji yanapatikana katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kwa wananchi wa Tegeta A na kuahidi kuwa wizara hiyo haitokuwa kikwazo kwa wananchi hao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie, nimesimama hapa mbele mimi pamoja na timu nzima ya wizara yetu ya maji, hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Dar es Salaam, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania waishio mijini na vijijini kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupatia kazi. Nataka niahidi tutafanya kazi hii bila kuchoka, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafia saiti kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka itakapofika 2025.
Kisha akawatoa hofu wananchi ambao bado hawajaunganishwa katika huduma ya maji na baadaye kutoa maelekezo na tahadhari kwa watendaji wa DAWASA.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umetuzindulia mradi wetu huu, lakini pamoja na uzinduzi wa mradi huu, wapo baadhi ya wananchi hawajaunganishiwa maji. Maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji. Maelekezo ambayo tunayatoa kwa kaimu mkurugenzi wa DAWASA, wananchi wote ambao wameomba maji waunganishiwe maji kwa mujibu wa mkataba wa wateja, isizidi siku 7 kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Haitokuwa na maana yoyote kama mwananchi anaona matenki ya maji lakini mwananchi huyu hana maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wa DAWASA, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini yoyote ambaye atakayezingua basi tutazinguana mchana kweupe ili wananchi hawa wapate maji.
Hadi kipindi hiki kinakwenda mitamboni, maelfu ya wananchi wameunganishwa na huduma hiyo. Wizara sasa imeweka bayana kuangalia upya gharama ya kuunganishwa maji kwa wananchi ili kuondokana na ubambikiaji wa gharama za maunganisho.
kwa kuwepo kwa bei elekezi.
Naomba gharama zile zinazotumika kwa ajili ya kuunganisha maji twende tukazipitie ili kuhakikisha inapatikana unafuu, ili asiwepo mwananchi yoyote ambaye ataona gharama kubwa juu ya uunganishaji wa miradi ya maji, ili mwananchi apate maji katika nyumba yake. Tunataka tuwe na bei elekezi.
Akizungumza baada ya kuzindua mradi huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha dhamira ya serikali ya kuondoa changamoto ya uhaba wa maji kwa wananchi. Amewathibitishia wananchi kuwa ajenda ya maji ni ya kudumu ndani ya serikali ya awamu ya sita ili kuhakikisha kuwa kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji safi inafikia asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025.
Serikali mnagombana vipi mpaka unakwamisha miradi? Lisitokee tena. Mheshimiwa Waziri, hili lilifika na hayo ndio maagizo kwenye eneo hili. Ndugu wananchi, mradi huu ambao leo tumeuzindua, na mimi nimepita kwenye tenki la kukusanyia maji na kusukuma maji pale Wazo, na maji yale yakisukuma kutoka Wazo yanakuja hapa kwenye tenki la Tegeta ambako ni juu kabisa, maji yanashuka yenyewe bila ya kusukuma na mtambo. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kupata maji kwa sababu hatuhitaji tena kusikia umeme umekatika, maji hayasukumwi, maji yamekatika kwa sababu hakuna sola, yale yanateremka yenyewe. Mradi huu utanufaisha wananchi wapatao 37,200 na katika maeneo ya kutoka matenki yaliyopo Chuo Kikuu cha Ardhi hadi Bagamoyo mjini, na maeneo haya yatapata maji. Lakini vile vile wale walikuwa wameunganishiwa huduma za maji lakini hawakuwa wakipata maji ya kutosha kutokana na jiografia yao, tanki hili liloko kwenye mwinuko wa juu, sasa tuna uhakika maji yatafika. Hali kadhalika, kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kuinua uchumi wa maendeleo ya wananchi kwenye maeneo haya. Kupatikana huduma hii maji safi utapunguza mlipuko wa magonjwa yanayohusiana na siokuwa na maji.
Pia Waziri Mkuu akaweka bayana miradi ambayo serikali inakwenda kuitekeleza katika mikoa mbalimbali hapa nchini ili kutumia rasilimali lukuki za maji ikiwemo maziwa na mito iliyopo nchini.
Tupeleke maji kwenye jiji la Dodoma, lakini na maeneo ya jirani kama vile wilaya ya Bahi, Chamwino, Chemba na miji yote uelekeo wa Iringa yatapata maji. Tuna mradi wa maji katika miji ya Busega, Bariadi na Itilima. Serikali inaendelea kutekeleza mradi huo, na tunataka tuanze kuhakikisha kwamba mkoa wa Simiyu na wilaya zake zote zitapata maji. Baada ya kukamilisha kupeleka Bariadi, Busega na Itilima, nataka tupeleke Meatu, lakini pia na Maswa.
Vile vile amesema katika utekelezaji wa miradi ya huduma za maji, serikali imenunua mitambo ya kuchimba visima na kutaka mitambo itunzwe na kutumika kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa.
Mitambo ya kuchimba visima ile ambayo ilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa waziri miezi mitatu iliyopita, zile seti 25 ambazo tumegawa mikoa yote, kila mkoa mtambo mmoja, itasaidia kwenda kuchimba visima pale kwenye tatizo kubwa la haraka. Kwa hiyo mikoa na mameneja wa mikoa mko hapa, hakikisheni mitambo ile isisimame, ifanye kazi.
Mtazamaji, katika kuhakikisha huduma ya maji safi inawafikia wananchi, Waziri Mkuu akaiagiza DAWASA iunganishe maji kwa wananchi.
Mameneja wa mikoa sasa, tenki letu tumezindua huu mradi, tunalo jukumu la kupeleka maji kwa wananchi. Chakalika, kimbizana mbio, nenda kwa wananchi, uliza nani ana maji, unganisha maji. Mheshimiwa Waziri amesema swala mabomba sio issue kwenye Wizara ya Maji. Mabomba yapo, tumieni hiyo pesa mliotengewa na rais wetu, na wabunge wameisemea sana, na fedha imetoka. Iunganishe mabomba yaende kwa wananchi wasiokuwa na maji sasa.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunahitimisha kipindi cha Maji ni Uhai kwa juma hili. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Ulikuwa nami Paul Alphonse. Asante na kwa heri.